Mpenzi mtazamaji wangu, niko hapa kwa jambo moja. Naomba niitumie fursa hii. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni moja kati ya miezi mitukufu, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa mambo ya kheri, ni mwezi wa kujifunga na Mwenyezi Mungu. Taasisi yetu tangu tulipoianzisha na huduma tunazozitoa, tumekuwa hatuna kanuni wala kawaida ya kuomba mchango kwa jambo lolote. Taasisi hii imekuwa ikiendeshwa na mimi Dr. Sulle kwa ile riziki ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amekuwa akinipa, ndo nawezesha kulipa mishahara ya wafanyakazi wote, ndio nawezesha kununua kamera, ndo nawezesha kununua simu, vifaa vya kazi. Kwa hiyo nimejitoa mimi binafsi kama Dr. Sulle, pamoja na kuwa ni msemaji, nimetoa mali yangu na nimetoa nafsi yangu kusaidia harakati za dini. Kadhalika nimekuwa nikiendesha mikutano mikubwa ya thamani, na yote nimekuwa nikifanya bila kupata mchango mahali popote. Lakini kwa hili nimesema nikushirikishe wewe mwenye moyo wa imani, mwenye mapenzi, mwenye haja, mwenye nia, mwenye kukusudia kuifanya taasisi hii kuwa kubwa zaidi na inafanya makubwa zaidi, kwa sababu tuna malengo makubwa taasisi hii. Tunatamani kumiliki TV yetu, tunatamani kumiliki redio zetu, na tutafika hapo biidhnillahi karim. Ili tufanikiwe, nimeona niitumie fursa hii kuleta maombi haya kwako wewe mtazamaji wetu na mwanafamilia wetu, uwe Muislamu au sio Muislamu. Tunahitaji vifaa vya kuendeshea shughuli za online, shughuli zetu za television, za TV yetu, shughuli zetu za online zetu na mitandao yetu ya kijamii. Kuna vifaa tunavihitaji. Kwanza tunahitaji kamera mbili kubwa za ziada. Tunahitaji kamera mbili kubwa za ziada ambazo zitatuwezesha kufanyia vipindi mahali stahiki. Mnaona hapa tuko kwenye chumba studio, tuko full AC, inaendelea kujengwa. Studio ina thamani ya zaidi ya dola 3,000 za Marekani, hii tunayoitengeneza hapa. Lakini tumeitengeneza dola studio hii, hakuna lengo nyingine, ni kuzalisha vipindi ili kuhakikisha kwamba jambo linakwenda sawa. Kwa hiyo niombe tu, tunahitaji kamera kubwa mbili za ziada, tunahitaji kompyuta kubwa mbili za uhakika tunazihitaji. Tunahitaji mixer ya kumixi picha ili kuhakikisha kwamba hata kama tunafanya kipindi na watu watatu wanne kwenye studio yetu hii, tuna uwezo wa kupata picha za wasemaji wote na tukapata picha nzuri na tukapata kitu kizuri, maudhui nzuri, mada nzuri. Lakini tunatamani kuona sasa tunakwenda live. Tunatamani sasa kuona tunakwenda live. Sasa hivi tumeanzisha program ya kutembelea maeneo ya asili, maeneo yenye maajabu, maeneo yenye matukio na hadhi ya sheria ya Kiislamu. Tunatamani kutembea nchi zote zenye kumbukumbu ya mambo ya Kiislamu, watu wayaone. Tanzania tu hapa hatujapamaliza, tunashindwa kwenda kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha, na tungetamani maeneo mengi tuende live, watu wayaone matukio hapo kwa hapo. Katika nchi ya Tanzania yako maeneo yenye matukio, ukihadithiwa tu hutakaa uamini kwa ukubwa wa matukio yaliyopo pale, na yanaashiria dini ya Mwenyezi Mungu, yanaashiria wacha Mungu. Yako maajabu makubwa katika nchi hii. Bagamoyo pale kando kando ya kisima, amini ya bahari ya Hindi, mbali usiozidi mita 50, kuna kisima cha maji ambacho kina maji matamu na kiko pembezoni mwa bahari, kinatoka katikati ya bahari, sehemu ya maji matamu, ya maji chumvi, inatoa maji matamu. Lakini ukiambiwa ile historia ya kile kisima, kulikuwa na binti mmoja mcha Mungu wa miaka kati ya 9 na 13 ambaye alikuwa na karama kubwa sana. Aliwatibu watu kwa maji yale na aliwafanyia watu dua na wakawa wanapona kupitia maji yale. Kisima kiko pale Bagamoyo, ni eneo ambalo tunatamani kwenda kufanya vipindi, tunashindwa kwa sababu ya uchache wa vifaa. Na kuna maeneo mengi tunatamani kutembelea ili tukuletee historia za vitu vikubwa vizito ambavyo vitakupandisha imani, vitaifanya dini ya Uislamu itambulike hadhi na heshima yake na kuyajua mengi zaidi. Wakati niko Komoro nimepewa kisa cha uhakika ambacho nikirudi natamani kwenda Kukifanyia kazi. Nacho ni kisa cha mama aliyezaa watoto wawili, mmoja nyoka, mmoja binadamu, na wakakuwa pamoja na wakarithi. Ni kitu cha ajabu kabisa, na natamani wiki nitakapokuwa nimerudi Komoro tuwe na kamera zetu, tuende na kumbukumbu, tuwe live eneo la tukio na kila mtu aone yale. Lakini matukio kama haya yametokea mara kadhaa Uganda, na wako watu wamezaa nyoka Uganda. Tunatamani binadamu kazaa nyoka wako Uganda, tunayo taarifa, lakini hatuna vifaa vya kuendea, hatuna pesa za kutosha za kwenda kwenye hizo ziara. Tunahitaji ushirikiano wenu, tunahitaji michango yenu. Wale ambao watapenda kuchangia huduma hii, naomba wawasiliane na mimi mwenyewe mkurugenzi wa taasisi hii moja kwa moja. Na mawasiliano ya kufanya jambo hili naomba niitaje namba mbili. Nitazitaja namba mbili, zote ni namba za Tigo, lakini zitumie namba hizo kukusanya mchango wako. Unaweza kutusaidia na unaweza kufanya jambo kubwa ili tununue makamera, tufanye kazi ya Mungu. Mihadhara yetu inahitaji kuwa na makamera makubwa, ichukuliwe. Watu wakati mwingine wanasilimu, kuna tukio linatokea, huwezi kuhamisha kamera kwa sababu ya kuwa na vitu vichache. Kwa hiyo niombe kwa dhati ya moyo kabisa, utanipigia kwenye namba hizi ili kutuma mchango wako, na nitaupata moja kwa moja, na nitamuomba admin aanzishe akaunti maalumu ya wachangiaji WhatsApp kwenye hili, ili kila anayetoa tunamuandika na kumtiki kile alichotoa, ili kuona tumekusanya nini, tumeweza kununua nini na tutakwenda baadaye kununua nini, kwa sababu hii taasisi ili ifanye mengi tunahitaji gari. Leo tunashindwa, kuna vitu tulitamani tuvifanye barabarani ndani ya mwezi wa Ramadhani, viko vitu tungevifanya watu wangejua dini yao. Watu wanafunga hawajui nguzo za funga, watu wanafunga hawajui sharti za funga. Tunatamani twende mtaani tukatoe elimu, lakini hatuna usafiri, tumeshindwa kwa sababu ya kutokuwa na fedha za kutosha. Gari ya mkurugenzi ya Dr. Sulle haiwezi kufanya kazi zote hizo, wanahitaji hawa crew ya media wawe na gari yao. Huko tunatamani kufika. Niwaombe kwa dhati, yeyote ambaye ana mapenzi, tunahitaji vifaa, si lazima pesa, tunahitaji vifaa. Wale wanaosema hawezi kununua kitu jumla lakini ana mchango mdogo anataka kutoa wa fedha, tutaweka akaunti maalum na namba hizi ndio za mawasiliano. Piga namba hizo, tuma ujumbe WhatsApp kwa namba hiyo, utapata maelekezo na tutaona namna gani tunasaidiana. Nazitaja namba hizi mbili tafadhali, moja ya Tigo, moja ya Voda, ili uweze kupata nafasi, kwa sababu mwingine Tigo anashindwa kupata mawasiliano atatumia Voda. Kwa nitataja namba zangu mimi Dr. Sulle mbili moja kwa moja, tumia namba hizo, zitakuwa zinakupa mawasiliano vizuri. Na ikitokea umenipigia sijapokea, kumbuka ninakuwa na parika nyingi za wagonjwa, acha voice katika namba hizo, kwa sababu zote zina WhatsApp. Mimi nitakupigia, tutazungumza vizuri na tutaandaa grupu maalum kwa ajili ya watu wanaochangia. Ukitoa kompyuta tutaandika katika grupu letu, ukitoa fedha tutaandika katika grupu letu, ukitoa chochote, hata kama unasema unanunua gari kwa ajili ya kazi ya dini, utatoa hapo maelezo na tutakuandika hapo ikiwa itakupendeza. Hujapenda, umeamua kutoa kwa njia ya siri, karibu sana, tutakushukuru kwa namna ya kutusaidia. Namba za simu ni 0 7 5 2 5 1 7 7 5 1. Nairudia namba 0 7 5 2 51 77 51 au 0 7 10 400 200. Nairudia namba 0 7 10 400 200. Hizo ndo namba ambazo utatuma ujumbe. Kwa wewe ambaye uko nje ya nchi utaanza na +255 alafu utaondoa 0, utaanza na 7. Kama ile ya Tigo itakuwa 7 10, kama ile ya Voda itakuwa 752. Kwa hiyo utaanza na +255 au utaanza na alama ya kujumlisha 255. Hili ni ombi letu kwenu, kwa wale watakaoguswa, kwa wale watakaotaka kuniunga mkono kama kiongozi wa dini. Kwa miaka kadhaa sasa nimekuwa nikitoa kidogo nilicho nacho kuupeleka mbele Uislamu. Naomba na wewe niunge mkono. Unaweza kutunulia kamera, stendi, kifaa chochote kinachohusiana na mambo ya production za video kwa gharama yoyote, uwezo wako wowote tupatie. Unaweza kutununulia gari kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah, tununulie hata gari ikiwa ya thamani ndogo ambayo unaamini, au una gari pale nyumbani unaiona gari hii ingetosha kwenda kufanya kazi ya dini ukaitoa. Wallahi, karibu sana crew yangu, tuwe na gari, tuwe na stika zetu, tutembee, tukupe matukio ili dunia ipate kujua kile kidogo alichotukadiria Mwenyezi Mungu. Lakini inshallah mwaka huu mpaka utaisha mtapata mengi na makubwa, na waahidi kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai kwa dhati ya moyo mtalipokea ombi letu na kulifanyia kazi. Wabillahi taufik.